Tunaishi nje, misaada tunapata kutoka kwa ndugu zetu na majirani zetu ambao wanatuangalia shida tunazozipata mle shambani. Tunaomba serikali tusaidie. Kwa kweli tunateseka na familia, tunalala nje, tunalala na maturubai, nyumba zetu zimevunjwa zote.
Kwa hiyo tunachosikitisha sana ni sisi lengo letu kujua hawa mabwana waliovunja kibali kimetoka wapi. Kama kimetoka kwa Mheshimiwa Gwai, naye atuambie alitoaje kibali wakati kesi bado inaendelea mahakamani. Kama alitoa mkuu yoyote ndani ya serikali atuambie. Ndio lengo la kuja hapa. Hatujaja kwa ajili ya mgogoro wa ardhi, tumekuja kwa sababu ya kuvunjiwa makazi yetu.
Wananchi wa mtaa wa Udindivu uliopo wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wameangukia serikali wakiomba kusaidiwa kupata haki yao kwa haraka kutokana na kile walichoeleza kuwa ni kuvunjiwa nyumba zaidi ya 700, kitendo kilichosababisha wananchi hao kukosa makazi na yule aliyedaiwa kuwa ni mwekezaji ambaye anasema eneo wanaishi wananchi hao ni eneo ambalo ni mali yake. Wananchi hao walifungua kesi ya madai Mahakama Kuu ya Tanzania ambayo mpaka hivi sasa bado mahakama haijatoa uamuzi, lakini ikiwa bado mahakama inasubiriwa kutoa uamuzi ambao unatarajiwa kutoka tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, mwekezaji huyo alienda kufanya uvunjifu wa nyumba hizo zaidi ya 700 kusababisha kaya zaidi ya 700 kukosa makazi ya kuishi. Wananchi hao wamefungua kesi katika mahakama ya wilaya ya Bagamoyo wakiitaka mahakama kutoa adhabu juu ya mhusika aliyefanya uvunjifu wa nyumba zao, huku wakimshtaki diwani na watu wengine ambao walishiriki katika zoezi hilo, wakieleza kuwa mahakama inapaswa kuwachukulia hatua waliofanya uvunjifu huo, kwani wamevunja bila kuwa na kibali chochote kiwe ni cha mahakama au cha serikali ambacho kinawaruhusu kuvunja eneo hilo. Hawa hapa wananchi wakielezea kile ambacho kimewasibu, lakini pia wakili Revocatus Sedede ameelezea ni kwa namna gani kesi inaendelea katika mahakama ya wilaya ya Bagamoyo.
Kwa majina anaitwa Wakili Revocatus Sedede kutoka FNS Attorneys. Sasa leo ulikuwa ni mwendelezo wa kesi yetu ambayo kidogo watu wengi wamekuwa wakiifuatilia na tayari ishakuwa reported, na maana imeshawafikia watu tofauti tofauti. Sasa katika kesi hii ambao ni wananchi wa kata ya Udindivu wakiwashtaki watu wanne, ambapo mmojawapo ni aliyekuwa diwani na mwenyekiti wa mtaa wa sasa hivi pamoja na watu wengine wawili. Sasa shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kutajwa tu na kuangalia kwamba ile huduma ya service of summons imefanyika, kwa maana huduma ya wito imewafikia walengwa, lakini vile vile kuangalia na majibu ya wale walengwa, lakini vile vile na kupata mwendelezo sasa kwamba tumefikia wapi na tunaelekea wapi. Kwa hiyo sasa kila kitu kimekamilika na watuhumiwa na wenyewe wametoa majibu yao. Kwa hiyo sasa hivi sasa tunaenda katika hatua nyingine ambayo ni hatua ya usikilizwaji na kuweza kulimaliza shauri hili. Kwa hiyo sasa pande zote zimefika, tumeweka hoja zetu, tumeweka mambo sawa sawa. Sasa mnamo tarehe 17 tutakuja kusikiliza rasmi kwamba tunafanya vipi na shauri tunalihitimisha vipi na wananchi wanapata haki zao katika namna ambayo mahakama itakavyoamua, na watu wote watapewa haki ya kusikilizwa, kwa sababu ndio msingi wa kikatiba kwamba unapotuhumiwa lazima nawe upewe nafasi ya kujitetea. Kwa hiyo sasa tutawasikiliza watuhumiwa wetu na wenyewe watapata nafasi, watatoa utetezi wao. Kwa tarehe 17 tutakutana tena hapa, na leo shauri kwa linakuja kutajwa tu na kupata hizo tunazoziita necessary orders au amri za umuhimu. Kwa sasa ndio hicho kilichofanyika kwa uchache kabisa.
Shauri hili lina maslahi ya watu wengi zaidi ya nyumba 700, maana yake kuna watu zaidi ya 3,000 hapo wanaathirika na shauri hilo.
Ndio.
Hamjaona umuhimu wa kulipeleka under state of emergency kutokana na kuathirika kwa watu wengi, kwa sababu sio mpaka tarehe 17, maana yake kuna zaidi ya wiki 2 hapo na watu wanaendelea kuathirika.
Ndio. Ndio. Okay, sawa. Sasa rekodi zinaonyesha kwamba hawa wananchi tayari walikwisha fungua shauri lingine la madai, hasa hasa wakijikita katika ardhi, kwa maana ardhi na zenyewe ni miongoni mwa kesi za madai. Sasa kwa bahati mbaya sana, baadhi ya watuhumiwa wanaotuhumiwa Kufanya hichi kitendo hichi hawakuwa sehemu ya kesi. Lakini kwa nini kwamba hatukufanya kwa certificate of emergency au hati ya dharura? Kilichokuwa kimetokea ni kosa la jinai. Sasa na kinachoendelea kule Mahakama Kuu katika kesi ya madai ya ardhi, kile ndio kilipelekwa chini ya hati ya dharura, kwa maana wananchi wakilalamika kwamba tuna kesi Mahakama Kuu ambayo inaendelea kuhusiana na nani ni mmiliki wa eneo hili kati yao na kampuni inayojulikana kama Simba Motors. Sasa wakisema kwamba huyu Simba Motors eneo sio la kwake na hili eneo la kwetu, sasa ili kupata nani ni mmiliki wa pale, ndio likajitokeza la kujitokeza kwamba wakatokea watu wengine, kesi iko mahakamani, wakavunja na bila kuheshimu misingi ya kimahakama. Sasa wananchi ndio wakaja kulalamikia hapa. Kwa maana hiyo sasa katika jinai kuna kuwa hakuna tuseme hati ya dharura, kwa maana hawa hawawezi wakatoa yale tunayoyaita temporary injunction au mazuio ya muda, kwa sababu katika jinai tunakuwa tunaangalia msingi wa kihaki na utaona adhabu zake kwamba ni watu kufungwa, sio? Lakini sasa kwa ishu ya hati ya dharura na zuio, wananchi walikuwa tayari wamekishafanya katika kesi yao ya ardhi, na hata msingi tunaolalamikia hapa sasa hivi kwamba kule wakati kesi inaendelea Mahakama Kuu, na tunatambua kwamba jambo likiwa Mahakama Kuu halipaswi chombo chochote au mtu yoyote kwenda kinyume nalo, ni busara mpaka mahakama itakapoamua vinginevyo. Kwa sasa sisi tunalalamikia vile vile kwamba pamoja na yale yanayoendelea kule, hawa mabwana sasa hawakuheshimu ile, sasa waadhibiwe. Na hapa tunakuja kwa ajili ya wao kuadhibiwa, hatujaja kwa ajili ya wao kuweza kwamba kulipa au kupata mshindi nani anapamiliki pale. Hapana, hapa tunalalamikia kwamba kuna haki fulani imevunjwa, basi haki hiyo ikivunjwa, aliyehusika lazima awajibishwe. Ndicho hicho sasa. Kwa maana hiyo sasa, kwa muktadha huo, hakukuwa na ulazima wa kuleta shauri hili chini ya hati ya dharura, kwa sababu kile kinachoitwa kuwa ni uovu kimeshafanyika, na sasa tunachokitafuta ni haki ya hao watu.
Anza kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Eliakim Mwakabejera, ni mwakilishi wa wananchi. Kama unavyotuona hapa ni baadhi tu ya sehemu ya wananchi ambayo tumevunjiwa makazi yetu. Kwa nini tuko hapa? Tuko hapa baada ya watu hao tuliwataja kuvamia eneo letu na kuvunja na kuiba mali zetu, wakati kesi iko Mahakama Kuu. Na wasiojua wanaona kama sisi tu labda ni waongo. Kesi namba 17668 kwa Mheshimiwa Gwae. Kwa hiyo hiyo namba ukihitaja, ukiingiza, ukigugo utaiona hiyo kesi yetu. Kwa wasifikiri labda tunavyosema tuna kesi mahakamani kama tunaongopa. Namba za kesi kama nilizotamka na Mheshimiwa Gwae ndio ambao faili lake liko pale, na tarehe 9 tunaenda Mahakama Kuu. Kwa hiyo tunachosikitisha sana ni sisi lengo letu kujua hawa mabwana waliovunja kibali kimetoka wapi? Kama kimetoka kwa Mheshimiwa Gwae, naye atuambie alitoaje kibali wakati kesi bado inaendelea mahakamani. Kama alitoa mkuu yoyote ndani ya serikali atuambie. Ndio lengo la kuja hapa. Hatujaja kwa ajili ya mgogoro wa ardhi, tumekuja kwa sababu ya kuvunjiwa makazi yetu. Mgogoro wa ardhi upo, mmiliki atajulikana. Kwa sisi ni wananchi, kwa hiyo tumeumia sana. Ina maana nani ambaye amejichukulia sheria mkononi, ambaye hakuijali hata Mahakama Kuu, muhimili ambao unajitegemea? Sasa hapa tutapata hapa, tumekuja tu kwa ajili ya kesi ya uvunjaji. Lakini mtu ambaye yote anasikiliza anaona sisi waongo, tarehe 9 aje Mahakama Kuu kwa Mheshimiwa Gwae, namba ya kesi narudia tena 17668. Asanteni sana.
Sasa hivi kwenye hayo makazi yaliyovunjwa, najua kuna watu ambao wana ndugu wanaweza kupata makazi, kuna namna nyingine wanaweza kujistiri. Asilimia kubwa ya watu wanaishije kwa wakati huu?
Asilimia kubwa tunashukuru, baadhi ya ndugu wanatusaidia na sisi wenyewe tunarudia ili kusudi tunapata kuishi. Mpaka sasa hivi tunaishi pale kwa sababu lengo lao wao sisi watufukuze, na sisi hatuwezi kutoka pale kwa sababu ni kwetu. Kwa hiyo tunajizoazoa na ndugu anatusaidia wenyewe kwa misaada mbalimbali anatuletea, tunaendelea kufika hapa. Ndio maana utakuta hapa sio wengi kulingana na hali ya sasa hivi. Lengo lao watunyong'onyeshe, lakini Mungu atatujalia, tutasimama, tutafika.
Inshallah.
Kwa jina naitwa Agnes Enesi Rupembe. Tunaomba serikali tuangalie wanawake, tuna familia, tunalala nje. Tumevunjiwa nyumba zetu bila sababu ya msingi. Kesi yetu iko Mahakama Kuu, lakini tumeshangaa wamekuja kuvunja bila kibali chochote kutuonyesha kama wameruhusiwa kuvunja. Tunaomba serikali tuangalie, tusaidie. Tunaishi nje, misaada tunapata kutoka kwa ndugu zetu na majirani zetu ambao wanatuangalia shida tunazozipata mle shambani. Tunaomba serikali tusaidie. Kwa kweli tunateseka na familia.
Tunalala nje, tunalala na maturubai, nyumba zetu zimevunjwa zote. Tunashangaa leo tulikuja mahakamani tukitegemea kwamba labda kutoka kuna shauri, lakini imeahirishwa mpaka tarehe 17 tena. Ndio tunaendelea kuteseka. Serikali tunaomba ituangalie, wananchi tuko wengi, tuko zaidi ya nyumba 700, tunalala nje, tumefunga mahema.
Mimi nipende kumshukuru mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika wilaya yetu hii. Baada ya tatizo kutokea hili la kuvunjiwa, tulimpa ripoti na yeye kama yeye alitoa ushirikiano mkubwa sana, na tulimpa matatizo mawili kwamba huku tumevunjiwa makazi yetu, pia kuna uchimbaji wa mchanga kwenye makazi yetu ambayo ataleta athari ya uharibifu wa mazingira. Lakini mkuu wa wilaya alitoa ushirikiano mkubwa sana, akatuma tume yake ya mazingira, walikuja kufanya operation kubwa sana mpaka hiyo hali ya machimbo ya mchanga alidhibiti, mpaka sasa hakuna uchimbaji wa mchanga. Hivyo basi nitoe shukrani na pongezi kwa mkuu wa wilaya kwa kazi zake njema, aendelee kuwapigania wananchi kama hao wanyonge ambao wanaishi maisha ya tabu baada ya kuvunjiwa makazi yao, na Mungu atamlipa.